Jambo mtazamaji, mahali popote ulipo mchana wa leo, ni fahari yetu kujumuika nawe tena kwenye makala ya juma hili ya Dunia Wiki Hii.
Bila shaka ni makala ambayo yanaandaliwa na yanaletwa kwako na shirika la utangazaji humu nchini KBC na shirika la Xinhua. Unapokea taarifa kemkem kutoka kila pembe kote ulimwenguni.
Na kama ilivyo ada kwenye makala haya mtazamaji, tumekuandalia mengi kutoka ulingo wa kimataifa, ikiwemo taarifa kuhusiana na aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump ambaye amemteua seneta wa Ohio JD Vance kuwa mgombea wake mwenza baada ya kunusurika jaribio la kumuua kwenye mkutano huko Pennsylvania.
Kadhalika, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ashinikiza udhibiti wa Israel huko Gaza kwenye mpaka wa Misri, huku idadi ya vifo kufuatia shambulizi la Israel huko Khan Yunis ikifikia zaidi ya 90.
Kando na hayo mtazamaji, ugonjwa wa ukambi wasababisha vifo vya watu 160 nchini Afghanistan kwa mujibu wa shirika la WHO.
Ndizo taarifa ambazo tumekuandalia japo kiduchu. Keti papo hapo, dakika ni 30, twende sawa hadi tamati katika kipindi Dunia Wiki Hii.
Karibu sasa mtazamaji kwenye makala ya leo, dakika ni 30, keti hapo hapo ulipo tukuletee ya ulimwengu. Mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich.
Mambo ni kemkem katika Dunia Wiki Hii. Karibu sana, mimi ni Isaac Lemoka.
Karibu mtazamaji, tunaanzia nchini Marekani. Aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump anayetarajiwa kuteuliwa kwa mgombea urais kwa tiketi ya chama cha Republican alitangaza kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Truth Social kwamba amemteua seneta wa Ohio JD Vance kuwa mgombea wake mwenza. Tazama.
Trump aliyetangaza hayo huku kamati ya kitaifa ya chama cha Republican ikiandaa kongamano lake huko Milwaukee, Wisconsin. Vance aliyechaguliwa kwenye bunge la Senate mwaka 2022 na kuapishwa mwezi Januari mwaka 2023 alikuwa mkosoaji mkuu wa Trump mwaka 2016, lakini sasa amekuwa mshirika wake. Kwingineko, kwenye hotuba, Rais Joe Biden alitoa wito wa kupunguzwa kwa joto la kisiasa kufuatia jaribio la kumuua aliyekuwa Rais Donald Trump kwenye mkutano huko Butler, Pennsylvania, ambapo mtu mmoja aliuawa huku wawili wakijeruhiwa vibaya. Biden alionya dhidi ya kuzua ghasia hasa wakati huu wa taharuki wa kisiasa huku nchi hiyo ikijiandaa kwa uchaguzi wa urais. Mwanamume wa umri wa miaka 20 aliyetambulishwa na shirika la FBI kuwa Thomas Matthew Crooks aliyekuwa na bunduki aliweza kumkaribia na kumpiga risasi na kumjeruhi rais huyo wa zamani. Trump aliyepigwa risasi kwenye sikio la kulia aliwasili huko Milwaukee, Wisconsin kwa uteuzi rasmi kuwa mgombea urais wa chama cha Republican.
Naam, pamoja na taarifa hiyo, mzozo baina ya Israel na kundi la Hamas katika ukanda wa Gaza umeendelea kusababisha maafa na uharibifu mkubwa, huku mito ikiendelea ya kukomeshwa kwa vita hivyo.
Yamkini Wapalestina 12 waliuawa huku wengine kadhaa wakijeruhiwa kufuatia shambulizi la angani lililotekelezwa na Israel kwenye shule moja inayowahifadhi watu waliopoteza makazi katikati mwa ukanda wa Gaza, kwa mujibu wa duru za kiusalama na kimatibabu za Kipalestina. Ndege za kivita za Israel zilishambulia kwa mabomu shule hiyo iliyo kwenye kambi ya wakimbizi ya Nuseirat inayosimamiwa na shirika moja la Umoja wa Mataifa kuhusu wakimbizi wa Kipalestina UNRWA kwa kombora moja, kwa mujibu wa taarifa ya duru za kiusalama kwa shirika la Xinhua. Shirika la UNRWA lilishutumu shambulizi hilo. Shambulizi hilo lilijiri baada ya ndege za kivita kushambulia kwa mabomu mahema ya watu waliopoteza makazi katika eneo la Mawasi huko Khan Yunis na kuwaua takriban Wapalestina 90 na kuwajeruhi wengine 300, wengi wao wakiwa wanawake na watoto, kwa mujibu wa maafisa wa afya huko Gaza. Na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alisema kuwa eneo la mpakani baina ya ukanda wa Gaza na Misri ni sharti liendelee kudhibitiwa na Israel hata baada ya kukomeshwa kwa mzozo unaoendelea kwenye ukanda huo wa Kipalestina. Na zaidi ya miili 60 ilipatikana kwenye vifusi katika eneo la Shujaiya mashariki mwa jiji la Gaza baada ya shambulizi kubwa la nchi kavu lililotekelezwa na Israel, kwa mujibu wa shirika rasmi la habari la Kipalestina la Wafa.
Jeshi la Israel liliharibu mitaro kadhaa na kupata silaha, vipatakilishi na vifaa vya mawasiliano kwenye mitaro hiyo, kwa mujibu wa taarifa hiyo. Israel imekuwa ikitekeleza mashambulizi dhidi ya kundi la Hamas kwenye ukanda wa Gaza kufuatia shambulizi la Hamas kwenye mpaka wa kusini wa Israel tarehe 7 mwezi Oktoba mwaka uliopita, ambapo takriban watu 1200 waliuawa huku wengine zaidi ya 200 wakitekwa nyara. Na Israel ilitekeleza mashambulizi dhidi ya maeneo mbalimbali katika jiji kuu la Syria, Damascus, na kuwajeruhi wanajeshi wa Syria na kusababisha moto, kwa mujibu wa duru za Wizara ya Ulinzi ya Syria. Wale walioshuhudia kisa hicho walisema kuwa shambulizi hilo lililenga jengo moja katika eneo la Karf Sousa jijini Damascus na kusababisha moto, wakisema kuwa pia lililenga ghala la silaha jijini humo. Sheila Kayaro Yogo nikiripotia Dunia Wiki Hii.
Na waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa Uturuki Hakan Fidan alisema kuwa nchi hiyo imetoa wito wa kurejeshwa kwa uhusiano wa kawaida na Syria, akisema hatua hiyo ni muhimu.
Artık barış ve istikrar
Akihutubia wanahabari jijini Istanbul pamoja na waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa Saudi Arabia Faisal bin Farhan Al Saud aliyezuru nchi hiyo, Fidan alielezea imani yake kwamba serikali ya Syria itakubali mito ya Uturuki ya amani. Baada ya kuzuka kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Syria mwezi Machi mwaka wa 2011, uhusiano baina ya Uturuki na Syria ulitatizika huku Uturuki ikiunga mkono makundi kadhaa ya upinzani dhidi ya serikali ya Syria. Tangu mwaka wa 2015, Uturuki imetekeleza operesheni kadhaa za kijeshi nchini Syria huku ikiishtumu serikali ya nchi hiyo kwa kuunga mkono kundi haramu la Kurdistan Workers Party PKK lililoorodheshwa na Uturuki kuwa shirika la kigaidi. Rais Recep Tayyip Erdogan wa Uturuki alitangaza kwamba wanakaribia kukamilisha operesheni ya vikosi vya Uturuki dhidi ya wapiganaji wa Kikurdi kaskazini mwa Iraq na Syria. Tangu mwaka wa 2016, Uturuki imetekeleza operesheni kadhaa kaskazini mwa Syria kwa lengo la kuwafurusha waasi wa kundi la Syria Kurdish People's Protection Units YPG katika eneo la mpakani. Wakati huo huo, Rais Bashar al-Assad wa Syria alielezea imani kwamba nchi hiyo itaimarisha uhusiano na Uturuki, ila akakiri kwamba kudumisha usalama nchini Syria ni sharti kuu katika kuimarisha uhusiano huo. Kundi la PKK linaorodheshwa kuwa la kigaidi na Uturuki, Marekani na Muungano wa Ulaya limekuwa likitekeleza maasi dhidi ya serikali ya Uturuki kwa zaidi ya miongo mitatu. Dunia Wiki Hii, mimi ni Luke Agunga.
Nchini Sudan, mwenyekiti wa Baraza Kuu la Mpito nchini Sudan, Abdel Fattah al-Burhan, alielezea azma ya nchi hiyo ya kuimarisha uhusiano na Ethiopia ili kushughulikia maslahi ya mataifa hayo mawili na raia wake.
Al-Burhan aliyesema hayo kwenye mkutano na Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed aliyezuru nchi hiyo uliofanyika katika jiji kuu la jimbo la Red Sea, Port Sudan, mashariki mwa Sudan, kwa mujibu wa taarifa ya baraza hilo kuu. Kwenye taarifa hiyo, Al-Burhan aliye pia kamanda wa vikosi vya ulinzi vya Sudan alizungumzia uthabiti wa uhusiano baina ya nchi hizo mbili na umuhimu wa kuhifadhi. Taarifa hiyo ilisema kuwa mkuu huyo wa majeshi pia alimwarifu Ahmed kuhusu hali nchini Sudan kufuatia maasi ya kundi la Rapid Support Forces RSF dhidi ya serikali na taasisi zake. Kwa upande wake, Abiy alisema kuwa ziara yake nchini Sudan inaambatana na umoja wa nchi yake na Sudan, akikariri kwamba vita nchini Sudan vitakoma na uhusiano baina ya nchi hizo mbili utasalia kwa thabiti. Alikariri umuhimu wa amani kama msingi wa maendeleo, akisema kuwa matatizo ya nchi yanafaa kusuluhishwa na wananchi bila mwingilio kutoka nje. Sudan imekumbwa na mzozo mbaya baina ya vikosi vya kijeshi na kundi la waasi la RSF tangu katikati ya mwezi Aprili mwaka uliopita, uliosababisha vifo vya takriban watu 16,650 kulingana na ripoti iliyotolewa na afisi ya Umoja wa Mataifa kuhusu ushirikishi wa masuala ya kibinadamu mwishoni mwa mwezi uliopita. Shirika la kimataifa la Umoja wa Mataifa kuhusu uhamiaji lilikadiria kwamba zaidi ya watu milioni 7.7 nchini Sudan wamepoteza makazi kutokana na mzozo huo.
Huku wengine takriban milioni 2.2 wakitafuta hifadhi katika mataifa jirani. Kasi Chanamasha, Dunia Wiki Hii.
Tuelekee nchini Afghanistan. Yamkini watu 160 wameaga dunia kutokana na ugonjwa wa ukambi nchini humo katika muda wa miezi 6 iliyopita, kwa mujibu wa ripoti ya shirika la afya duniani W.
Watu 36,618 wameambukizwa ugonjwa huo mwaka huu, huku vifo 160 vikinakiliwa, ambapo kati ya visa hivyo asilimia 81.1 ni watoto wa umri wa chini ya miaka 5, huku asilimia 45 wakiwa wanawake. Visa vingi vimenakiliwa katika jimbo la Khost mashariki mwa nchi hiyo, kwa mjibu wa ripoti hiyo. Ukosefu wa uhamasisho kuhusu ugonjwa huo, kushindwa kufika kwenye vituo vya afya, watoto kutopata chanjo na uhamiaji wa raia wa nchi hiyo kutoka eneo moja hadi jingine ni masuala yanayozidisha maambukizi ya ugonjwa huo kwenye baadhi ya maeneo ya mbali nchini humo, kulingana na ripoti hiyo. Kwingineko, zaidi ya watu 44 waliaga dunia huku wengine zaidi ya 344 wakijeruhiwa kufuatia mvua kubwa na mafuriko katika jimbo la Nangarhar mashariki mwa nchi hiyo, kwa mjibu wa Wizara ya Afya. Wahudumu wa afya walipelekwa kwenye maeneo yaliyoathirika kuwatibu majeruhi, kwa mujibu wa hatibu wa wizara hiyo Sharafat Zaman Amahil. Watu watano zaidi waliaga dunia kufuatia mafuriko kwenye jimbo la Kunar mashariki mwa nchi hiyo. Tom Mathenji, Dunia Wiki Hii.
Turejee barani Afrika, huko Rwanda ambapo Paul Kagame amechaguliwa tena kwa kipindi cha 4 uongozini baada ya maafisa wa uchaguzi kumtangaza kuwa mshindi kwenye uchaguzi wa urais nchini Rwanda baada ya kupata asilimia 99.15 ya kura zilizopigwa.
Wagombea wanane walikuwa wamewasilisha maombi kukabiliana na Kagame wa chama tawala cha Rwanda Patriotic Front RPF, lakini ni wawili tu walioidhinishwa na tume ya uchaguzi, wakiwemo Frank Habineza wa chama pinzani cha Democratic Green Party of Rwanda na Philippe Mpayimana aliyekuwa mgombea huru. Wengine wakiwemo wakosoaji wakuu wa Kagame walizuiwa kuwania kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo kupatikana na makosa ya uhalifu hapo awali. Itakumbuka kwamba wapiga kura milioni 9.5 walikuwa wamesajiliwa kushiriki kwenye uchaguzi huo kwa mujibu wa Tume ya Kitaifa ya Uchaguzi. Vilevile kulikuwa na zaidi ya vituo 2500 vya kupigia kura kote nchini humo. Rais Kagame amekuwa wadhifani tangu mwaka 2000 na alisema kuwa siasa za chama chake cha RPF ni za kuhakikisha maendeleo kwa raia wote wa nchi hiyo. Manifesto ya chama hicho kwa muda wa miaka 5 ijayo iliyotangazwa mapema mwaka huu itaendeleza ufanisi ulioafikiwa nchini humo kuambatana na ruwaza ya nchi hiyo ya mwaka 2050 inayonuiwa kuleta maendeleo endelevu na hali bora ya maisha kwa raia wote wa nchi hiyo ya Rwanda. Nikiripotia meza ya Dunia Wiki Hii kwenye runinga ya KBC Channel 1, jina langu ni Odalo Freda Ouma.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inatutamatishia awamu ya kwanza ya makala haya yetu ya leo. Kwa sasa tunaelekea kwenye mapumziko.
Mtazamaji, usiende mbali, manake Dunia Wiki Hii ikirejea bado tunazo taarifa lukuki kutoka pembe zote kote duniani. Sadakta, hii ni KBC Channel 1, bila shaka kipindi hewani
ni Dunia Wiki Hii, makala yanayoletwa kwako kwa ushirikiano mkubwa wa KBC Channel 1 na shirika la Xinhua kutoka China. Karibu tena.
Na nchini Afrika ya Kusini, serikali ya jimbo la Cape nchini Afrika Kusini ilisema kuwa jumla ya watu 100,000 wameathirika pakubwa, huku majengo 33,000 yakiharibiwa nchini Cape Town kutokana na mvua kubwa iliyonyesha kwenye jimbo hilo hivi majuzi.
Maafisa walikuwa katika hali ya tahadhari huku hali ya baridi na mvua ikiendelea. Waziri wa serikali ya manispaa, masuala ya kimazingira na mipango ya maendeleo huko Cape Magharibi, Anton Bredell, alisema kuwa maafisa wote wanashughulikia kwa pamoja janga hilo la kibinadamu huku wakitekeleza juhudi za kuhakikisha usalama wa wakazi wote. Waziri Mkuu wa Cape Magharibi Alan Winde alisema kuwa jimbo hilo linahitaji rasilimali zaidi ili kuhimili shughuli zake za kukabiliana na janga hilo. Idara ya shule jimboni humo ilisema kuwa zaidi ya shule 200 kote katika jimbo hilo zimeripoti uharibifu au kuvurugwa kwa shughuli za masomo. Idara ya utabiri wa hali ya anga nchini humo ilikuwa imebashiri kwamba mvua kubwa itanyesha kwenye eneo hilo la milima. Idara hiyo ilisema kuwa mito na mabwawa yamejaa na hivyo mvua zaidi ingesababisha mafuriko, maporomoko ya tope na maanguko ya mawe. Wakazi walitakiwa watahadhari na kuepusha safari zozote zisizo muhimu. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni John Madanji.
Na wanasayansi wa kimataifa walitoa wito wa utafiti unaoongozwa na bara Afrika unaonuia kufahamu mfumo jeni wa binadamu wa awali na mabadiliko yao ya taratibu, huku wakitaja bara hili kuwa chimbuko la binadamu.
Muungano huo wa wanasayansi kwenye hati iliyochapishwa na jarida la Kimarekani kuhusu mfumo jeni wa binadamu walisema kuwa ushirikiano katika utafiti kuhusiana na tofauti za kigeni na binadamu barani Afrika ni muhimu katika kubainisha jinsi jamii zilivyochipuza tangu enzi za kale. Wanasayansi 36 kutoka bara Afrika, Amerika Kaskazini, Asia, Ulaya na Australia waliandika kwa pamoja hati hiyo iliyozinduliwa jijini Nairobi, Kenya, na kutoa wito wa kuimarishwa kwa uwezo wa nchi za Kiafrika wa kutekeleza utafiti kuhusu jeni. Frederick Manthi, ambaye ni mkurugenzi wa vifaa vya kale, maeneo na minara katika makavazi ya kitaifa nchini Kenya, alisema kuwa bara hili ni chimbuko la mabaki ya binadamu wa kale na vifaa walivyotumia ambavyo vinafaa kutafitiwa ili kuziwezesha jamii kufurahia utangamano wao. Manthi alikariri kwamba watafiti barani humu wanafaa kushirikiana na wenzao kutoka mataifa yaliyostawi na yale yanayostawi kufanya utafiti na kuimarisha uelewa wa mfumo jeni wa binadamu wa kale. Sheila Kayaro Yogo nikiripotia Dunia Wiki Hii.
Yamkini washukiwa 187 wa ugaidi waliuawa na jeshi la Nigeria kufuatia operesheni mbalimbali dhidi ya makundi ya uhalifu kote nchini humo, kwa mujibu wa afisa mmoja. Jione.
Akiwahutubia wanahabari katika jiji kuu la Abuja, hatibu wa jeshi Edward Buba alisema kuwa wengine 183 walikamatwa katika sehemu mbalimbali nchini humo katika kipindi hicho. Yamkini mateka 109 waliachiliwa huru kutoka kwa magenge ya wahalifu, huku zaidi ya silaha 128 za aina mbalimbali na risasi 3300 zikiwemo bunduki 80 aina ya AK47 na bunduki nyingine 15 za kujiundia zilipatikana kwa mujibu wa Buba. Jumla ya washukiwa 832 wa ugaidi wakiwemo wanaume 88, wanawake 256 na watoto 488 walijisalimisha baina ya tarehe 3 na 9 mwezi huu katika eneo la kaskazini mashariki mwa nchi hiyo kwa mujibu wa Buba. Vilevile alimaliza akisema kuwa wanajeshi hao pia waliwakamata wezi 43 wa mafuta. Nikiripotia meza ya Dunia Wiki Hii kwenye runinga ya KBC Channel 1, jina langu ni Odalo Freda Ouma.
Na yamkini watu watano waliaga dunia mwishoni mwa juma nchini Italia kutokana na viwango vya juu zaidi vya joto kote nchini humo, kwa mujibu wa ripoti za maafisa na vyombo vya habari.
Watu wanne wa umri wa miaka 70 hadi 82 waliaga dunia katika eneo la Apulia kusini mwa nchi hiyo walipokuwa wakijaribu kukwepa joto kali ufuoni, kwa mujibu wa shirika la habari la ANSA. Apulia imekuwa mojawapo wa maeneo yaliyoathirika zaidi kutokana na joto hilo kali zaidi kupindukia kufikia sasa. Maafisa waliotoa agizo tarehe 10 mwezi huu kupiga marufuku ujenzi na shughuli nyingine wakati wa alasiri hadi tarehe 31 mwezi ujao. Mwathiriwa watano alitoka kwenye eneo la Lazio viungani mwa jiji kuu Roma. Mwanamume wa umri wa miaka 68 alipatikana akiwa ameaga dunia barabarani katika kitongoji kimoja cha jiji kuu kutokana na mshtuko wa moyo uliotokana na joto hilo kali, kwa mujibu wa shirika hilo la habari. Maafisa wa afya huko Lazio kwa ushirikishi na Wizara ya Afya walitoa tahadhari kuhusu viwango vya juu zaidi vya joto kwenye majimbo yote matano katika eneo hilo likiwemo jiji kuu Roma. Joto hilo kali limesababisha visa vya moto jikani huko Lazio, Apulia, Calabria Kusini na Sisili. Kutokana na hatari ya joto kali kupindukia hasa kwa wazee, Wizara ya Afya nchini humo ilitekeleza mpango wa kitaifa kuhusu kukabiliana na athari za joto jingi tangu mwaka 2004. Mpango huo ulianza kutekelezwa tena tarehe 20 mwezi Mei mwaka huu na utaendelea kutekelezwa hadi tarehe 15 mwezi Septemba, huku taarifa kuhusu hatari za joto hilo jingi zikitolewa mara kwa mara. Kasi cha Namasha, Dunia Wiki Hii.
Na huko Russia, wahudumu kadhaa wa kimatibabu wakiwemo afisa mmoja kutoka Urusi walijeruhiwa baada ya kilipuzi kulipuka walipokuwa wakihudumu kwenye kituo kimoja cha kimatibabu katika jimbo la Hasaka kaskazini mashariki mwa Syria, kwa mujibu wa duru zilizozungumza na shirika la Xinhua.
Kisa hicho kilitokea wakati wa ziara ya wahudumu hao kutoka Urusi kwenye kituo hicho kutoa huduma za kimatibabu kwa jamii za eneo hilo, kwa mujibu wa duru hizo ambazo hazikutaka kutambulishwa. Duru hizo zilisema kuwa watu kadhaa walijeruhiwa, akiwemo afisa mmoja wa Urusi aliyepata majeraha madogo, mkalimani mmoja kutoka Urusi, mkalimani mmoja kutoka Syria na raia mmoja. Kadhalika, magari mawili ya wahudumu hao yaliharibiwa huku vioo vya madirisha ya kituo hicho cha kimatibabu vikipasuka kufuatia mlipuko huo. Shirika la kutetea haki za binadamu la Syrian Observatory pia liliripoti kisa hicho likisema kuwa mwanajeshi mmoja wa Urusi, mkalimani na raia mmoja walijeruhiwa baada ya kilipuzi cha kujiundia kulipuka kwenye gari la kubebea wagonjwa la vikosi vya Urusi karibu na kituo cha kimatibabu cha Al-Lulwa jijini Al-Hasaka. Lilisema kuwa mlipuko huo ulisikika kwenye eneo hilo na ulisababisha uharibifu. Shirika hilo liliongeza kusema kuwa majeruhi walipelekwa hospitalini kwa matibabu. Serikali ya Syria hudhibiti eneo la kiusalama jijini Al-Hasaka ambako wanamgambo wa Kikurdi wanaoungwa mkono na Marekani pia hudhibiti sehemu kubwa. Tom Madhenji, Dunia Wiki Hii.
China imeendeleza uhusiano na nchi mbalimbali ukiwemo ule wa kimatibabu, kielimu, kiteknolojia, kilimo na muundo msingi katika juhudi za kuboresha hali kote duniani. Tazama taarifa hiyo.
Global growth remains steady at 3.2% this year.
Shirika la Fedha Duniani lilibashiri kwamba uchumi wa China mwaka huu utakuwa kwa asilimia 5, ili likiwa ongezeko kutoka asilimia 4.6 iliyobashiriwa mwezi Aprili. Na bidhaa za mitindo ya mavazi za Kichina ziliwavutia wengi waliohudhuria maonyesho ya kimataifa jijini Nairobi, Kenya. Maonyesho hayo yalijumuisha waonyeshaji bidhaa 60 wakiwemo 20 kutoka China. Na wakazi wa jiji la Shanghai nchini China wanaweza kukodisha teksi zisizoendeshwa na madereva zinazofanyiwa majaribio jijini humo. Na wataalamu nchini Tanzania walisema kuwa maendeleo na sera za uwazi nchini China zitaimarisha imani katika soko la kimataifa na kufanikisha biashara na uwekezaji wa kimataifa. Kadhalika walisema kuwa muundo wa maendeleo nchini China na ujuzi wake katika kuangamiza umaskini na pia ustawi wa muundo msingi unatoa mafunzo muhimu kwa bara Afrika. Na kundi la 19 la maafisa wa matibabu kutoka China nchini Malta kutoka kituo cha eneo la Mediterranean kuhusu tiba za kiasili za Kichina liliwasilisha tiba hizo kwa wakazi wazee wa kituo cha kuwatunza wazee cha Singengwi kusini mwa Malta. Na kiwanda cha uzalishaji kawi kutokana na upepo cha Shelek katika eneo la Almaty nchini Kazakhstan ni mradi wa ushirikiano baina ya nchi hiyo na China chini ya mpango wa biashara na muundo msingi. Mradi huo uliokamilishwa miaka miwili iliyopita hutoa kawi safi kwa wakazi wa eneo hilo. Na wataalamu wa kiteknolojia walikariri haja ya kuimarisha muundo msingi wa teknolojia ya habari na mawasiliano nchini Lebanon ili kufanikisha mabadiliko ya kidijitali, huku kampuni ya teknolojia ya China ya Huawei ikifanikisha juhudi hizo. Na ubalozi wa China nchini Botswana uliandaa dhifa ya kukaribisha kundi la 17 la madaktari wa Kichina iliyohudhuriwa na maafisa wa Wizara ya Afya ya Botswana na pia wawakilishi wa hospitali nchini humo. Madaktari hao watahudumu kwa miaka 2 kwenye hospitali ya Princess Marina jijini Gaborone na hospitali ya matibabu maalum ya Nyangagwe huko Francistown. Nikiripotia makala ya Dunia Wiki Hii, mimi ni Leila Swadik.
Namibia. Wasanii wanabainisha msimamo wao kuhusu ulinzi wa wanyamapori kupitia maonyesho kwenye kituo cha kisanii cha Omba kwenye jiji kuu la Namibia, Windhoek. Jione.
Maonyesho hayo yaliandaliwa kuanzia tarehe 18 mwezi Juni hadi tarehe 14 mwezi huu, ambapo yalijumuisha michoro, picha na sanamu zilizotayarishwa na wasanii Jeremiah Haiyambo na Ngilebo Tuafeni wa nchi hiyo. Vifaa hivyo vya kisanii vinaonyesha vifaru na wanyamapori wengine wanaokabiliwa na hatari ya kuangamia. Haihambo alisema kuwa vifaa hivyo ni ukumbusho wa haja ya dharura ya kukabiliana na uwindaji haramu wa vifaru na biashara haramu ya bidhaa za wanyamapori. Idadi ya wanyamapori nchini Namibia imekuwa ikipungua kutokana na tishio la kila mara la uwindaji haramu wa vifaru na wanyama wengine. Takwimu rasmi zinaonyesha kwamba idadi ya vifaru waliowindwa iliongezeka kutoka 79 mwaka wa 2022 hadi 83 mwaka wa 2023. Pesa zilizokusanywa kwenye maonyesho hayo zilitolewa kwa wakfu wa Save the Rhino na pia kufadhili masomo ya wasanii hao kwenye chuo cha kiserikali cha mafunzo ya sanaa. Dunia Wiki Hii, mimi ni Luke Agunga.
Na mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada ila kulikunja jamvi hili la Dunia Wiki Hii, tukiwa na matumaini kwamba umeweza kufaidi na taarifa ambazo tumekuandalia hivi leo kwenye makala Dunia Wiki Hii.
Bila shaka. Mbona tusifanye vivi hivi tena juma lijalo, muda na wasaa kama wa leo. Tunasema shukrani sana kwa muda wako, hewala kwa wote walioshiriki katika kuweza kufanikisha kipindi Dunia Wiki Hii juma hili. Mimi ni Isaac Lemoka.
Nami naitwa Beatrice Gatonye Ngetich na kutakia wikendi njema.